Biblia inasema miongoni mwa Pasaka, wakati Pasaka inaliwa, miongoni mwao kuna mtu ambaye aliisha kwa msaliti. Haleluya! Ndivyo ilivyo hata leo. Tunahubiri leo, tunashangilia leo, tunafurahi leo, lakini miongoni mwetu hapa na miongoni mwa wengine ambao kweli wamesimama katika haki leo, wanafanya kama sisi, wako sahihi kama sisi, yupo msaliti ndani yao. Biblia inasema walianza kuulizana, muulize jirani yako, ni wewe ama ni mimi? Mbona muulize, mguse mtikise, mwambie ni wewe msaliti. Usimwogope, ni mimi nimekutuma na kulinda. Mwambie ni wewe msaliti. Hakupigi, mwambie ni wewe msaliti. Geukie na wanyuma, mwambie ni wewe. Mwambie sura yako kama sielewielewi. Msaliti nini? Msaliti nini? Mwambie haiwezekani ukamsaliti Yesu. Mwambie wewe unampenda Yesu. Mwambie unampenda Yesu. Huwezi kumsaliti hata siku moja. Nataka nisikie vigelegele, nisikie furaha, nisikie raha kwa watu wanaosema tuwezi kumsaliti Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua kwa nini nahubiri alafu nahubiri kidogo kidogo? Naweka maiki mbali ili wale wanaotoka nje kulea watoto wasisikie mahubiri, wakiwa ndani wayasikie. Haleluya. Hey, wayasikie wakiwa ndani, wakitoka nje wasisikie. Maana kuna mtu anasema hata nikiwa nje sinasikia tu. Sasa huko nje anapita gari, kanapita gari, shehe yuko pale naye kapita kufanya hivyo, anakupigia mkono sio nini, kidogo tunakuwa tunaingiza ile interruption. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 21, 14:21. Ndio.
Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa,
Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa,
lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu.
lakini ole wake mtu yule ambaye humsaliti mwana wa Adamu.
Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa.
Ingekuwa ni heri kwake mtu yule kama asingeliona nini jua hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema mwana wa Adamu aenda zake, lakini ole wake mtu yule anayemsaliti. Ingelikuwa ni heri, yani ingelikuwa ni bora asingekuwepo mahali hapa, asingeonekana kabisa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake yai lililomzaa linalaniwa. Haleluya. Msaliti analaniwa kuanzia yai lililotengenezwa ili awepo. Bwana Yesu asifiwe. Aheri huyo mtu asingalikuwepo, ni aheri ya yule mtu asingalizaliwa. Kama kuna aheri asingelikuwepo, kuna nini hapo mbele? Kuna nini hapo mbele? Hebu malizia.
Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, "Twaeni, huu ndio mwili wangu."
Ndio. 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 Ndio.
Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, "Hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu."
Ndio. Ndio. Chapia Yesu makofi mazuri. Mfalme wa Mungu. Kwa hiyo alikemea mtu anayeitwa msaliti. Hebu tunasema msaliti, pengine hatujui. Ngoja tuangalie vipengele, baadhi ya vitu vinavyomfanana na msaliti ama dalili za msaliti. Sema dalili za msaliti. Zipo nyingi, lakini ninazo chache nilizoziandaa. Dalili za msaliti. Msaliti, dalili ya kwanza kabisa ya msaliti ni kutojiamini ya kwamba Yesu ni wake, ya kwamba Yesu ni wake na yeye ni wa Yesu. Mtu huyu akiondoa kuamini, akaondoa kuamini ya kwamba Yesu ni wa kwangu na mimi ni wake, huyu mtu amejitenga na yeye. Amen. Ameweka mpaka wake na Yesu, ya kwamba mimi pengine si wa kwangu, ya kwamba pengine Yesu si wangu. Ukishaweka pengine, ukaweka walakini.
Ndani yake, manake kuna kufuata, kinachofuata mbele ni usaliti. Amen. Lolote litakalokuja la kumtenga na wewe litafanyika tu, la kukutenga na yeye litafanyika tu, kwa sababu hujiamini ya kwamba Yesu ni wa kwako na wewe ni wa kwake. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kama unayo ndani mwako unajisikia sijiamini kwamba Yesu ni wa kwangu, maana yake si wa kwako. Naongea na mtu mara hapa, mmenielewa? Kama unafahamu mwili wako na moyo wako, akili zako na fikra zako, ndani mwako unavyojisikia, kama unajua na kutambua ya kwamba sijiamini kama mimi Yesu ni wangu, sijiamini kama yeye Yesu mimi ni wa kwake, elewa ndani mwako kuna cheche cheche za usaliti. Amen. Kwa sababu asio wako hakufai. Pungia mkono wako namna hii kama yule ambaye sio kwako hakufai. Amen. Hana haja ya kukaa na wewe. Tazama ambaye amesinzia, mtikise, mwambie unalalaje wewe? Tunazungumzia usaliti. Muulize au ndio msaliti ni? Haleluya. Ibada kama hii, maneno kama haya, unapata usingizi wapi? Yesu asifiwe. Lakini huyo nilimwona amesinzia ni sahihi, kwa sababu hakulala leo, alitaka awahi saa 10 ile na amewahi saa 10. Kwa hiyo usikia sasa anafanya hivi, anafanya hivi, kafufuka. Na sharti ilikuwa kwamba uje uondoke au uje moja kwa moja. Kwa hiyo usije usilale hapo, manake uje alafu upeleke taarifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hayuko ndani mwako sio wa kwako. Kama hauko ndani mwako, naye si wako na wewe sio wake. Amen. Lolote inaweza likatendeka, si ndio? Lolote inaweza likatendeka. Umeelewa vizuri? Anything can happen, si ndio? Kwa sababu hayumo ndani mwako na wewe hauko ndani mwake, manake hauna uthamani wake ndani mwako. Amen. Hauna ujali wake ndani mwako. Sema amen. Kwa chochote kinaweza kutokea, unaweza ukamchukulia kawaida vyovyote, kwa sababu ndani mwako hayumo na wewe ndani mwake haumo. Muulize jirani yako, umo ndani mwako? Muulize, umo ndani mwake? Yumo ndani mwako? Mwambie kama ni hivyo, basi huwezi kumsaliti, huwezi kumsaliti. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili inafanana kama hiyo. Imani, imani, imani kwake. Yaani ukiondokewa na kumwamini, ukiondokewa na kumwamini. Ya kwanza nimesema akiwa haimo ndani mwako. Namba mbili nimesema ukiondokewa na kumwamini, ukaviamini vitu vingine, usaliti umefika. Na mtu asipomwamini Yesu atakuwa kuna vitu ambavyo anaviamini. Haleluya. Kuna mtu ambaye anamwamini, manake lazima uache moja ufanye kingine. Kitabu cha Mose sura ya 3 na mstari wa 3, Biblia inasema kwamba watu wawili kama hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Haleluya. Manake ukiwa una jambo lako, yupo unayempelekea unayemwamini. Amen. Yupo unayempelekea unayemwamini. Lakini kama usipompelekea Yesu, kuna mwingine unayemwamini, si ndio? Na kama una mwingine unayemwamini jambo ambalo unajua Yesu ana uwezo nao, ana uwezo wa kulitenda, manake unamsaliti. Wewe ni msaliti. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kama una chembe chembe za kutomwamini, wewe ni mojawapo ya wasaliti. Ni dalili za kumsaliti. Kwa hiyo kuangushwa katika usaliti ni sekunde. Bwana Yesu asifiwe.